Tukiwa bado tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na tayari taarifa kutoka bodi ya ligi ambayo inazungumza kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulitarajiwa kuanza majira yale ya saa 1:15 jioni tayari umesogezwa mbele na utakuja kutangazwa tarehe rasmi ya mechi hiyo kwenda kuchezwa. Hapa nje kama ambavyo wanashuhudia kundi kubwa la mashabiki ambao baadhi walipata nafasi ya kuingia ndani wameanza kutoka nje na makundi wa makundi wamekaa hapa wakiendelea kujadili. Nimekutana hapa na mama yangu, mama kipenzi, shabiki wa Simba, Mama Boko. Lakini kabla sijaanza kuzungumza naye, nataka nikupe habari za Mandasi Store. Hawa ni wakopeshaji wa simu ambao wanapatikana karibu nchi nzima ya Tanzania. Ili ukope simu kwenye maduka ya Mandasi Store inabidi uwe na vitu viwili: pesa yako, lakini pia pesa kidogo ambayo ni ya kuanzia, lakini pia vitambulisho ikiwa ni pamoja na leseni ya gari ama kitambulisho cha taifa. Unaweza kukopa kwenye maduka ambayo yanapatikana Dar es Salaam hapa, Dodoma, Mwanza, Morogoro na mikoa mingine. Nizungumze na Mama Boko. Mama yangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bila shaka swaumu inapanda.
Sana
Na mimi nakuona leo Mama Boko, yule niliyemzoea ni tofauti na leo.
ndio maana yake.
Ulifika saa ngapi hapa kwa ajili ya kuja kuishuhudia dabi?
Hapa mimi nimejua kabisa kama huku leo hamna mechi, hakuna mpira, lakini nimekuja baada ya kusikia wenzetu wanaubishana kwamba wanasema wanaingiza timu. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha kwamba je, wanaingiza kweli timu?
Hicho ndo ambacho ulikuja kukithibitisha. Na wewe shauku yako ilikuwa ni nini baada ya kutaka kujua tu kwamba timu itakuja au haitakuja?
Mimi shauku yangu kwa sababu wao kwa kitendo walichotufanyia jana kwa kweli sio kizuri. Na nimefika hapa mpaka hata wa mama hao wauzauza kwenye baa humu, kuna mama amenikamata akaniita akaniambia, Mama Boko pole sana. Nikamwambia pole ya nini? Akasema kwa sababu jana tumeona live kwa macho yetu mabouncer jinsi wanavyowafukuza gari la Simba na wanavyowafukuza walivyokuja hapa kwa niaba ya kutaka kufanya mazoezi, wamefukuzwa vibaya sana na mabouncer. Na wao walikuwa wanakataa kwamba eti hawajakatazwa na mtu wala nini. Je, mabouncer hao waliowaweka hapa nje ndio walioanza kuwafukuza watu wetu wanetu wa Simba kuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo ikabidi waondoke. Haiwezekani ikachezeka mechi leo ikiwa watoto zangu hawajafanya mazoezi. Mimi niliwaambia kwa leo kama waliweza wangekubali tuingize timu, wangewaruhusu kwanza wanetu wafanye mazoezi leo hii, alafu jioni uchezeshwe mpira.
Na hii sasa ya mechi dabi kuto kuwepo leo hii, hili pia umelipokea?
Nimelipokea vizuri kwa sababu wao ndio waliofanya kwamba dabi isiwepo tena. Nimefurahi sana na ndio maana nimekuja hapa Taifa kuchunguza hata watoto zangu mashabiki wa Simba, naona sio wengi hapa. Lakini mimi nimelipokea vizuri kwa vitendo walivyofanywa jana. Hata mimi mwenyewe sijafurahi. Wamefanyiwa vitendo kama vya unyama, kama vya uchizi, kama vya uendawazimu. Kwa hiyo hata hivyo mimi nimefurahi na roho yangu nyeupe. Nasubiri siku yote itakayopangwa ligi kucheza mechi, nitakuja kwa furaha zote. Si unaona kama hivi nimekuja sina furaha, sina jezi. Kwa hiyo
Ukiwa kama mama sasa, Mama Boko, unawaambia nini wenye mamlaka kuhusiana na sakata hili?
ninachowaambia mimi, kwa sababu sakata wameliona, wachukue hukumu zinazostahili, wachukue yani yale maadili ambayo yanatakiwa kufanywa kutokana na makosa mtu anayoyafanya. Naiomba mimi mamlaka au TFF au nini, bodi ya ligi ichukue hatua kama zinavyochukuliwa stahiki.
Lakini wenyewe Yanga wamesema saa 11 timu itafika hapa na kufuata taratibu zote za mchezo.
Watakuja, kwani wao si ndio wanajijua wenye makosa, lazima waje. Ila sisi taarifa zetu zishafika na watu wameona, na watu wengi waliokuwepo hapa wameona kuhusu jana fujo walizofanyiwa.
Mama anasema kwamba eti sio lazima sana kufanya mazoezi kwenye kiwanja chenyewe, ni kwamba wanaogopa tu ile joto joto ya dabi.
Ndio maana yake watakatazaje kufanya? Sisi wenyewe tunaendaga mbona sehemu uwanja tunataka kufanya, watu tunataka kucheza, tunaingia na sisi tunacheza nao, mbona hatujakataza hata siku moja au hatujakataa? Wao walichofanya ni kosa. Mimi moja hapo nasema ni kosa, tena kosa kubwa sana. Naomba TFF iangalie.
Lakini ulikuwa unatamani umuone leo mwanao Mpanzu akicheza vizuri,
Nilitamani wote niwaone leo. Lakini shauku ndo hii.
Mutale mwanao,
Yani ndo shauku imeishia hapo, nimemaliza, nimefurahi na mimi kuja huku kuangalia angalia.
au ununguniki kwamba nauli yangu pengine tiketi yangu itakuwaje?
Labda tiketi yangu najua nitaihifadhi, kwani mara ngapi inakuwa michezo hapa nataka kucheza ikikanseliwa, mtu tiketi yako unabaki nayo, mechi ikija tena unaingia nayo.
Pole sana Mama Boko, na neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na hili.
Mashabiki wa Simba wote kwanza mimi nimewapenda kwa sababu ninavyokuambia hapa, nilipokuja hapa Sijamuona shabiki yoyote kindakindaki wa Simba yuko hapa zaidi ya huyu baba, lakini wanangu wa kike wote hakuna hata mmoja, kwa sababu pia wana hasira, wana uchungu. Na nimekuja kuangalia kusudi hapa, je, kuna kina nani waliokuja? Hakuna zaidi ya mwanangu huyo hapa basi.
Neno moja kwa Ahmed Ally.
Ahmed Ally nampa tu pole mwanangu, avumilie, ndo kama hivyo, asubiri mpaka siku itakayopangwa mechi, tutakuja kwa furaha zaidi. Najua hawa wametukimbia.
Lakini Mama Boko leo makeup sijaiona shoga.
Nimefunga babu, makeup ya nini au mwezi wa Ramadhani? Mbona kanipendeze mwezi wa Ramadhani mama? Na saumu hapa.
Basi asante Mama Boko, ukapumzike sasa.
Haya inshallah.
Ushajua dabi hamna. Bana Mama Boko.
Nani? Bajaji. Nani? Nani? Bajaji. Nani? Bajaji.
Nani?